Asante kwa swali zuri. Mimi niseme kama mtendaji mkuu wa chama, serikali, madiwani wako chini ya chama, na jambo lolote linaloenda kwenye serikali kuzungumza kwa maana ya baraza la madiwani lazima lianzie kwenye party caucus, sehemu ambayo wanakutana madiwani wa CCM kutengeneza ajenda kupeleka kwenye serikali. Hilo la magari kuruhusiwa kuja mjini, mimi sijawahi kulikuta kwenye party caucus likijadiliwa kwamba tukaanza kama viongozi wa chama tuko na msimamo wa pamoja na madiwani wako na msimamo pamoja ambao pamoja na chama. Mimi ninachoweza kukifahamu ni kwamba mji wowote lazima uwe na utaratibu, na kimamlaka baraza la madiwani hawana mamlaka ya kupanga ruti za magari kwamba zisimamie wapi washushe wapi, ila wao wanaweza kuishauri serikali kulingana na namna ambavyo wale waliopewa dhamana na serikali kupanga zile ruti. Kama kuna makosa, baraza linaishauri serikali kuu ambayo ndio inaipanga ile ruti na kutoa vibali vya vile zile gari zisimame wapi zishushe wapi. Nikiongelea habari ya gari zinazotoka nje ya wilaya yetu, kwa maana ya zinazotoka Mbeya kuja Tunduma, lakini pia zinazotoka Dar es Salaam kuja Tunduma. Kwenye chama tumeshauri mambo mawili. Jambo la kwanza tulishauri kwenye chama kuhusu magari ya mabasi yanayotoka Dar es Salaam au mikoani kuja kwenye wilaya yetu ya Momba, kwa maana ya mji wa Tunduma. Kwanza wale wamiliki wa mabasi watafute substation, kwa maana kuwa na vituo vyao kama kwenye mikoa mingine tunavyoona wafanya. Tunaona Mwanza, tunaona Dar es Salaam, tunaona Dodoma, kwamba pamoja na kwamba serikali na stendi zao, lakini pia na stendi kuu, lakini yale mabasi yanakuwa na stendi zile walizojitengenezea wao, kwamba destination ya mabasi yao itafika wapi. Niwapongeze baadhi ya wadau ambao wanaendelea kutengeneza mazingira ya hayo mabasi kuwa wanapeleka mpaka abiria kwenye maeneo ya mji wetu wa Tunduma. Lakini lazima tuangalie tukiutengeneza huu mji wetu wa Tunduma, katikati mwa mji wa Tunduma ni wapi? Hauwezi kusema Tunduma huku boda ndio katikati wa mji wa Tunduma. Bado kule kule tunaposema Mpemba, Chapwa ndio katikati wa Tunduma yetu. Kwa hiyo wao tunaposema tunakuwa na stendi kuu, maana yake ndio destination, ndio mwisho mwa safari mwa gari zote zinazokuja. Maana yake zinazotoka nje ya mkoa, mwisho mwa safari ni stendi kuu ya Mpemba, ambayo ni stendi ya mji wetu wa Tunduma. Lakini pia pamoja na stendi kuu hapa leo tukiangalia, ndugu waandishi wa habari, tumetengeneza ajira tunazolia. Leo tuna vijana wamemaliza shule, tuna vijana wamemaliza vyuo, tuna vijana wamemaliza sekondari. Hawalikuwa hawana ajira. Leo tumeona daladala zilizoongezeka kufanya huduma kwenye mji wetu wa Tunduma. Ni moja ya ajira zimejitengeneza zenyewe baada ya stendi kuishia tu Mpemba. Kwa leo tunaona gari zinazidi kuongezeka kwenye mji wa Tunduma, kwa maana zile daladala zinazofanya huduma hapa katikati. Chama kiliona kwanza kwa kuna adha ya nauli. Chama kikasema leo nauli tunarudi kwenye 500. Maana ni sauti ya chama imesikiwa, mamlaka zimechukua hatua, leo nauli ni shilingi 500. Lakini pia swala la stand, hatuwezi kuwa na mji usiokuwa na mpangilio. Sisi tunaungana na serikali kwamba lazima mji uwe na mpangilio. Lazima mji uwe na utaratibu. Mji usipokuwa na utaratibu unakuwa ni vurugu kwa sababu mji. Ndio maana tumeruhusu kuwa tumesajili daladala za kufanya kazi katikati ya mji. Kama tumeruhusu daladala za kufanya kazi katikati ya mji, tukiruhusu na costa zifanye kazi kuingia mjini, maana tumeua ile soko ya zile daladala kuchukua abiria kuleta mjini. Maana tumeua ajira za vijana, zaidi ya vijana 100 wamejiajiri kwenye zile daladala, wanaopiga debe wanalipwa, wanaofanya makondakta wanalipwa, dereva analipwa. Maana kuna timu ya vijana zaidi ya 100 wamejiajiri kwenye hiyo ajira isiyokuwa rasmi. Kwa hiyo lazima pia hilo pia litazamwe. Lakini jambo jingine, costa za Mbeya Tunduma, destination yao ni Tunduma. Kwani Tunduma ni wapi? Mpemba ni sehemu ya Tunduma. Kwa tukisema Tunduma na Mpemba ni sehemu ya Tunduma. Kwa lazima tujue kabisa kwamba hata pale Mpemba ni Tunduma. Yaani Tunduma sio kwamba ni mjini tu kunaitwa Tunduma. Maana yake ya Tunduma, tukisema stendi kuu ya Tunduma ni wapi? Stendi kuu ya Tunduma ni Mpemba, ambapo ndio destination ya magari yote ya mkoani. Isipokuwa hata magari yanayopita kwenda Sumbawanga, kwenda Katavi na kwenda mikoa ya jirani ambayo yanapitia kwenye stendi yetu, yanashusha na kuendelea na safari zingine. Hapa katikati tumekubaliana kwamba na watu wanaohusika na usafirishaji wameshaweka utaratibu wa magari yetu, ndio maana napewa vibali kufanya kazi kwenye katikati ya mji. Kwa sisi kama chama tunaendelea kuomba waheshimiwa madiwani, viongozi wa serikali kuheshimu zile taratibu na kanuni ambazo wamejiwekea wao kufanya majukumu yao ya kawaida ya kila siku. Lakini jambo jingine, sisi kama chama tunatamani kuona mji wetu unatoka kwenye halmashauri ya mji unaenda kwenye manispaa. Kukua kwenda kwenye manispaa lazima kuwe na mpangilio wa mji. Kusipokuwa na mpangilio wa mji, maana yake sasa hata ile ardhi tunayoitaka tuende kwenye manispaa haitakuwepo.
Kwa lazima leo ukienda, mfano leo ukienda Iringa, gari zinazotoka Mbeya zinazoenda Iringa hazipandi kule stendi ya zamani, zinaishia stendi ya Ipogoro. Lakini sio kwamba stendi ya zamani yeye ipo na kuna gari zinafanya kazi kule, dada zinaingia. Kwa nini zinaishia kule Ipogoro? Kwa sababu ndiko stendi kuu ya Iringa ilipohamishiwa. Gari zinazotoka Dodoma japokuwa zinashusha kule Kihesa, lakini zikisha Kihesa hazishushi katikati pale, zinaenda kushusha Ipogoro, ndiko stendi kuu ilipo. Vivyo ilivyo leo, gari zinazotoka Sumbawanga zinashusha Chipaka. Zikishashuka Chipaka zinaenda stendi kuu, zinaendelea na ratiba zake. Ndivyo hivyo kwenye miji mingine ambayo inaendelea. Kwa hiyo mimi ni kama chama tuendelea kusema kwenye maana ya kupanga mji wetu. Hatuwezi kuendelea kuendeleza mpakani tu mwa Tanzania na Zambia kwa maana ya Tunduma. Huku kumeshaendelezeka sana. Kwa hiyo lazima mji kila sehemu uende. Ndio maana tunapanga mji kuelekea kule Mpemba, Chapwa, Chiwezi, lazima kuendelee Mpande, lazima kote kuendelee. Na mji tu na kila sehemu kumeendelea vizuri. Na huduma zote zinapatikana kila sehemu. Kwa kama chama tuseme tu kwamba gari zote kama walivyopanga serikali tuendelee kufanya hivyo. Kama kuna changamoto, ndio maana tumeona kuna changamoto ya usafiri usiku. Leo mimi nimepanda, mfano jana nimepanda daladala saa 3 usiku kutoka Mpemba kuja mjini. Nilikuwa napima ile adha ya abiria wanaofika usiku wanapata adha zile za usafiri. Leo wale kwa sababu daladala zimekuwa nyingi, kwa maana yake wateja wamekuwa wachache kwenye zile daladala. Kwa maana yake daladala zinafanya kazi mpaka usiku saa 3, saa 4 zinafanya kazi daladala. Maana yake ile adha kidogo imepungua kwa wale watu walikuwa wanatafuta usafiri nyakati za usiku, kwa sababu daladala zimeongezeka na muda pia wa kufanya biashara pia umeongezeka kwa wao daladala. Kwa ile adha ya daladala imepungua. Tunachokitaka sisi ni kila sehemu ya mji wa Tunduma upendeze, ubadilike na uwe na maendeleo. Hatuwezi kupeleka maendeleo sehemu moja. Na ndio maana leo ukiangalia shule ya sekondari ya Dr. Samia tumeipeleka Chiwezi. Shule ya sekondari kubwa kabisa bilioni 3. Tumeweka Chiwezi. Kwa maana kule kwa kuna shule imekuwa, mji utakuwa hapo, utaendelea kuwepo. Leo Chiwezi kwa kuna umeme, serikali imepeleka umeme, kata nzima imeenea umeme. Kwa maana yake ni kwamba tunapeleka maendeleo kila sehemu. Leo tulikuwa na vituo vya afya kimoja cha Tunduma. Tusingesema tukiendeleze tukikuze kile kituo cha afya, lakini tumesema hapana, tuongeze vituo vingine vitano. Tumeongeza Chipaka, tumeongeza Mwakakati, tumeongeza Mpande, tumeongeza Chapwa, tumeongeza Chiwezi. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu ya kutanua huduma kila sehemu ipatikane. Kwa hata kwenye kupanga mji kwa maana ya stendi ya daladala, lazima tuheshimu taratibu za mji. Lazima kwenye mji wowote ambao umeamua kuwa na stendi, lazima kuwe na mwisho wa safari. Na mwisho wa safari kwenye mji wetu ni Mpemba, ndio stendi kuu ya mji wa Tunduma. Kwa hiyo ni vyema kama kuna jambo ambalo madiwani wanatamani kuishauri serikali yao, ni vyema likaanzia kwenye chama, kwenye party caucus, tukazungumza, tukapeleka kwenye namna tukao na sauti pamoja. Lakini kwenye ila stendi nafikiri mamlaka husika na wao kamati ya ulinzi na usalama wameona kwa usalama wa mji wetu hatuwezi kuweka kila kitu kifanyike mpakani. Na wakati mwingine hizi gari zinazotoka nje ya mkoa kuendelea kupaki mpaka huku, tunaruhusu tunarasimisha magendo kwenye mji wetu. Tukiendelea kuruhusu magari haya yanayotoka nje ya mji daladala ziendelee kuja mpaka huku mpakani, maana tunaendelea kurasimisha kile ambacho kamati ya ulinzi na usalama. Sababu tukisema kamati ya ulinzi na usalama kuna jicho la tatu linaona zaidi ya sisi tunavyoona. Ndio maana wanasema, wanaendelea kusisitiza mpakani, tutoke nje ya mpakani kupeleka stendi. Kwa maana huduma zote kama mtu anataka kusafiri ende stendi kuu ya. Na bahati nzuri sasa hivi usafiri upo wa kutosha, muda wote usafiri upo.